Wa 11 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jana kule Mvumi, mkoa wa Dodoma, kiongozi wetu wa chama Bi Dorothy Semu alizindua rasmi mpango na kampeni ya chama ya kuandikisha wanachama milioni 10 katika kipindi cha miezi 10 ijayo, kwa maana ya wanachama milioni 1 kila mwezi, ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utakapofika tuwe na wanachama wa kutosha watakaoiwezesha ACT Wazalendo kupata madiwani wengi, kupata wabunge wengi na kushinda na kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu hii si kazi rahisi, lakini chama chochote cha siasa lengo lake kubwa ni kushika dola ili kutekeleza sera zake, kuweza kuziweka kwenye utekelezaji kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika nchi. Na sisi tunafahamu Watanzania wanataka mabadiliko, na ACT Wazalendo iko tayari kuongoza mabadiliko, na ndio maana leo mimi niko nanyi hapa Kibirizi. Viongozi wetu wakubwa wa chama wako mikoa mingine. Makamu mwenyekiti wa chama ndugu Isihaka Mchinjita yupo mkoa wa Selous. Kiongozi wa chama Dodo Kisemu yupo mkoa wa Dodoma. Leo hii mimi nahutubia hapa, yeye anahutubia Kondoa. Katibu mkuu wa chama yupo mkoa wa Simiyu. Tunazunguka katika kipindi cha siku 21 kwenye jumla ya majimbo 125 kuhamasisha chama chetu, wanachama na wananchi kuwa tayari kwa ajili ya kuleta mabadiliko, kuzungumza na wananchi kuhusu kero zinazowatafuna. Kero mojawapo kubwa ni kupanda kwa gharama za maisha na kuongezeka kwa umaskini katika nchi yetu. Taifa letu halijawahi kutawaliwa na chama kingine chochote tangu uhuru. Walianza TANU na ASP kule Zanzibar, wakaungana wakaunda CCM. Hatujawahi kuwa na chama kingine ambacho kinaongoza taifa letu. Lakini ukilinganisha hali ya wananchi wa Tanzania, ukilinganisha na mataifa ambayo tulikuwa nayo sawa miaka 30 tu iliyopita, tumeachwa mbali sana, kwa sababu sera za Chama cha Mapinduzi ni sera muflisi. Mwaka 1990 sisi Tanzania na nchi ya Vietnam tulikuwa sawa sawa, na ukipima pato la mtu mmoja mmoja mwaka 1990, wakati mimi niko darasa la 7 pale shule ya msingi Kigoma, Vietnam na sisi Tanzania tulikuwa tunawazidi kwa pato la mtu mmoja mmoja. Leo hii Vietnam iko Asia huko, nchi ambayo inafuata sera kama za CCM, lakini wenyewe wamekuza uchumi wao mara 55. Tanzania imekuza uchumi wake mara 6.5 tu.
Sisi bado tupo na hali mbaya, wenzetu wameshakuwa nchi ya uchumi wa kati juu. Pato la taifa la Mvietnam leo ni mara 4 ya pato la taifa la Mtanzania leo, wakati Mtanzania alikuwa anamzidi Mvietnam mwaka 1990. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya maeneo wameonaona mwanga wa maendeleo, kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania nusu ya wananchi wake wanaishi, zaidi ya theluthi ya wananchi wake wanaishi juu chini ya mstari wa umaskini. Mnajua mstari wa umaskini Tanzania? Watu wa Kibirizi, mnajua mstari wa umaskini Tanzania? Yaani, kwa mujibu wa nadharia za uchumi, wewe ukiwa unapata, unaweza ukatumia shilingi 2000 kwa siku. Yaani ukihangaika ukisoroza hapo ukapata 2000 na ukaitumia, wewe sio maskini. 2000 unaweza ukaishi kwa shilingi 2000, lakini huo ndio mstari wa umaskini Tanzania. Sasa kuna mikoa ambayo zaidi ya theluthi ya watu wake, yaani katika kila watu 100, watu 30 hawana uwezo wa kupata na kutumia shilingi 1800. Mikoa hiyo ni Kigoma, Rukwa, Tabora, Kagera, Geita, Shinyanga na Katavi. Mikoa 7. Sisi tumeiita mikoa hii mikoa ya ukanda wa umaskini. Na mikoa yote hii ina sifa moja kubwa: ama inapakana na ziwa kubwa au inapakana na mkoa wenye ziwa kubwa. Rukwa, ziwa Tanganyika lipo, si ndio? Katavi, ziwa Tanganyika lipo, si ndio? Geita, ziwa Victoria lipo, si ndio? Kagera, ziwa Victoria lipo, si ndio? Sasa jirani zao ndio Tabora na Shinyanga. Hii ndio mikoa tumeita mikoa ya ukanda wa umaskini. Na baadhi ya mikoa hii ni mikoa tajiri. Geita na Shinyanga wana dhahabu na wamekuwa wakivuna dhahabu na almasi kwa miaka. Sisi tuna ziwa, tuna bandari. Kagera wana nikel na wanapakana na Uganda, na sisi tunapakana na Kongo na Burundi. Katavi wana ziwa, wana madini ya kila namna. Rukwa ndio wakulima wakubwa wa mahindi, wana ziwa pia na wanapakana na Zambia. Tabora wana tumbaku. Lakini mikoa hii 7 ni mikoa ambayo raia wake ni maskini zaidi katika nchi yetu kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama ACT Wazalendo tumeamua kuchukua jitihada za makusudi kuwaunganisha maskini hawa kwenye hii mikoa ya ukanda wa watu maskini, na chama kimenipangia mimi na wenzangu ziara katika mikoa hii. Tumemwomba katibu mkuu atuongezee na Kagera na Geita ili sisi tuhangaike na CCM kwenye hii mikoa 7 ya ukanda maskini, tuhangaike nao, tujaze hasira watu maskini waikatae CCM, twende tukafanye mabadiliko ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo kwa jumla ya siku 21, mimi na wenzangu Janet Rite, Reto Mbarara Maharagande Viongozi wa timu nzima na wenzetu technical team, tutakuwa tunapambana kusambaza sera zetu, kuwaunganisha watu maskini katika hii mikoa, na baadaye tutamwomba katibu mkuu atuongezee Geita na Kagera, twende tumalizane nao, tuhakikishe utakapofika uchaguzi wa serikali za mitaa wawakatae viongozi wa CCM kwenye vijiji vyao, wawakatae viongozi wa CCM kwenye mitaa yao, tuweze kuanza harakati za kuelekea 2025. Watu wa mikoa ya ukanda wa umasikini nchi hii tuungane kwa pamoja chini ya chombo kimoja ACT Wazalendo, tufanye mabadiliko. Na nyinyi Kigoma ndio kitovu cha mapambano hayo. Kwa hiyo nyinyi mnapaswa kuwa mstari wa mbele kuliko wote, kwa sababu tayari mbegu ya mapambano, mbegu ya mabadiliko imeshaota hapa Kigoma. Unganeni na wenzenu wa Rukwa, wenzenu wa Katavi, wenzenu wa Kagera, wenzenu wa Geita, wenzenu wa Tabora, wenzenu wa Shinyanga, tuweze kuleta mabadiliko katika nchi hii. Tumechoshwa na umasikini, Watanzania wamechoshwa na umasikini, na ACT Wazalendo yuko tayari kuwaongoza Watanzania kuondokana na umasikini. Na uwezo tunao, nia tunayo, sababu tunayo, na maarifa ya uchumi tunayo, au sio? Ndio maana tunawaomba wale ambao hamjaandikishwa kuwa wanachama wa ACT Wazalendo, watu wapo sasa hivi wanaandikisha. Kama hujaandikishwa, hakikisha leo umeandikishwa, kwa sababu tunataka kuunganisha nguvu hii ya mtu maskini. Hatuna sababu sisi kuendelea kuwa maskini, na chombo cha kutukomboa ACT Wazalendo ipo. Nendeni mkajiandikishe, muwe wanachama, tuweze kushirikiana kufanya huo ukombozi ambao tunataka kuufanya. Ndugu zangu wananchi wa Kigoma mjini, mmeelezwa hapa na mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya chama, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo kichinjio cha kwanza dhidi ya CCM. Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio hatua ya kwanza ya kuleta mabadiliko ambayo tunataka kuyaona. Haya mambo ya kusubiri uchaguzi mkuu ndio eti mumchague Mwami kuwa mbunge, hapana. Mwami hawezi kuwa mbunge bila kuwa na miguu. Miguu yake ni wenye viti na kamati za mtaa. Kwa hiyo itakapotangazwa kujiandikisha kwenye mitaa yenu, nendeni mkajiandikishe kwa wingi, mpate wagombea wazuri. Kama unataka kuwaonyesha CCM hasira zako za kwamba 2020 walituibia, hasira hizo nenda kazionyeshe kwa kupata mwenyekiti wa mtaa na kamati ya mtaa. Tunataka mitaa yote 68 katika mji huu iwe chini ya ACT Wazalendo. Tunaelewana? Wangapi wanasema tunaweza? Asanteni sana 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 sana. Kero ya soko, mnahangaika na soko. Kila mtu akisimama hapa Kibirizi anahangaika na soko. Silaha mnayo, chagueni mwenyekiti wa mtaa hapa, muone kama hilo swala la soko halitaisha. Swala hili haliishi kwa sababu viongozi waliopo ni viongozi wa CCM ambao wanataka kuwapora. Ajiandaeni, ni miezi michache imebakia. Tukiwa na kamati ya mtaa hapa, tutafanya utaratibu wa kuhakikisha tunapata soko zuri na la kisasa, na rekodi hizo sisi tunazo, rekodi za mabadiliko katika mji huu. Mji huu mabadiliko yote ambayo yamefanyika yote yalikuwa Yalikuwa tuna uongozi kutoka vyama vya upinzani. Sio tu mji huu, Kigoma nzima. Nyakati zote ambazo Kigoma imepata maendeleo, tulikuwa tumechagua viongozi wa upinzani. Ama tulikuwa tuna manispaa ya upinzani au tulikuwa tuna wabunge wa upinzani. Nyakati zote. Leo hii kuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa hapa Kigoma. Sio miradi iliyoletwa na CCM, sio miradi iliyobuniwa na CCM, ni miradi ambayo tuliibuni sisi na tumeendelea kusukuma itekelezwe. Na msimame kifua mbele kabisa kwamba hakuna nyakati yoyote Kigoma imepata miradi mikubwa ya kimaendeleo nyakati ambazo CCM inaongoza. Kwa watu wa Kibirizi, msilie kuhusu soko, jipangeni. Aliyekuwa rais wa Ghana marehemu Kwame Nkrumah Osagyefo alikuwa anasema kwa Kiingereza, organize don't agonize. Kwa watu wa Kibirizi, jipangeni tu tupate mwenyekiti wa mtaa, mtaa ambao eneo la soko lipo, tutahakikisha mnapata soko la kisasa, mnastahiki soko la kisasa na tutaweza kufanya hivyo. Nimepewa malalamiko kuhusiana na mambo ya TASAC. Amezungumza hapa Frank. Wavuvi wanahangaishwa. Mimi wanapenda kutoa mfano mdogo kabisa. Chombo cha kazi cha mkulima mwenye uwezo ni trekta, si ndio? Chombo cha kazi cha mvuvi ni mtumbwi wa kuvua, si ndio? Ni kipe, si ndio? Kwa nini mamlaka za usafiri wa nchi kavu haziendi kutoa leseni kwa matrekta, halafu mamlaka za usafiri wa majini zinaenda kutoa leseni kwa wavuvi? Wanafanya shughuli zao za kipato, si ndio? Wote wana vyombo, huyu ana trekta la kulima na huyu ana kipe cha kuvua. Kwa nini mwenye kipe atoze matozo na matozo na matozo, mkulima hatozwi matozo na matozo na matozo? Haya ndiyo mambo yanayotofautisha sisi na CCM. Sisi tutakomesha mambo haya, tutaondoa hizi tozo. Wajibu wa mvuvi utakuwa ni chombo kile kitakaguliwa, kitaonekana kiko safi, kitaingia kuvua. Hatakuwa na ya mambo ya kuhangaika hangaika. TASAC wahesabu siku zao. ACT Wazalendo ikishakuwa na mamlaka sio tu ya kitaifa, ya hapa tu, tutahangaika na jambo hili. Tulihangaika nalo huko mwanzo, tutaendelea kuhangaika nalo. Hamnisikii nikizungumza kwa sababu watu ambao walichukuliwa kupelekwa kufanya kazi yenu ya kuwawakilisha kule Dodoma hawaifanyi hiyo kazi. Tutarudi, tutaendelea kuifanya hiyo kazi na tutaondokana na hizo kero. Nimepata malalamiko ya polisi hapa Kibirizi. Nimeambiwa polisi Kibirizi wanatesa watu, wanapiga watu. Nimeyapokea. Nitakwenda kuzungumza na OCD tuyazungumze haya. Hamna haki ya kupigwa, hata kama unakosa. Ukikamatwa, wajibu wa polisi ni kupeleka mahakamani. Polisi haruhusiwi na sheria yeyote kupiga mtu, haruhusiwi. Sasa hichi kiburi cha polisi wa kituo cha Kibirizi kinatoka wapi? Tutazungumza na wakuu wao, tutazungumza na OCD, tutazungumza na RPC, tukomeshe hali hii. Nyinyi ni raia, mna haki. Hata mtu akikosa hapaswi kupigwa.
Wanachukua wageni wanaenda kuandikishwa kwenye daftari la kupigia kura. Watu wa Kibirizi, kwanza lazima wale vijana wetu wote ambao mwaka 2020 walikuwa na miaka 17, 18, 16, 17, 16, 15, wazazi na waomba, hamasisheni vijana wetu waende wakajiandikishe. Kila mtu aende akajiandikishe. Watoto wa kike nendeni mkajiandikishe, watoto wa kiume nendeni mkajiandikishe. Ujanja ni kuwa na kiparata. Ujanja ni nini? Ujanja ni nini? Mtoto wa kike akija mtu anataka kuwa mchumba, mwambie tuone kwanza kiparata. Mtoto wa kiume ukiona dada anatamani mfunge ndoa, muulize una kiparata? Kiparata ndiyo silaha yetu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Muwe na nini? Muwe na nini? Wangapi wamenielewa? Wanyoshe mikono. Kwa sababu siri ya kuishinda CCM ni kujitokeza kwa wingi kupiga kura. CCM mkijitokeza wachache ni rahisi sana wao kuiba. Tukijitokeza wengi tukapiga kura hawawezi kuiba. Na huwezi kujitokeza kupiga kura kama hujajiandikisha. Kwa hiyo mna mambo mawili ya kufanya. Moja, kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo upate kadi yako ya wanachama. Mbili, kuwa na kiparata cha kupigia kura. Zoezi hili linaloendelea, nendeni mkajiandikishe. Na nataka niwaambie watu wa Kibirizi, na naomba mnisikilize kwa makini sana, na viongozi wangu mlioko meza kuu mnisikilize kwa makini. Tafiti zote zinaonyesha huko nyuma huko, hao tunaosema ni wageni ambao CCM inawapeleka kujiandikisha, katika kila wageni 10, na huu ni utafiti umefanywa na watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika kila wageni 10 waliopelekwa na CCM kujiandikisha ili waje kuwapigia kura, wageni 8 walipigia kura upinzani. Kwa hiyo wewe kama ni wakala wa ACT, kama ni wakala, umeona mtu kaja na unajua sasa huyu ni mgeni, kaletwa kujiandikisha, jifanye umesinzia, tumwache andikishe. Kwa sababu sisi ndio huwa tunawatetea na wanajua. Na watu wote wanaowaita ni wageni wanapelekwa kuandikishwa ni wapiga kura wa ACT, msiwazuie. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hapo mmenielewa? Acheni wawapeleke, ni kura zetu, acheni wawapeleke. Nyie mmeshawahi kusikia CCM inapigania haki za uraia za watu wa Kigoma? Mmewahi kusikia watu wa CCM wakipaza sauti? Hao wanaoitwa wageni wanajua wasemaji wao wa haki zao ni ACT Wazalendo, ni wapiga kura wa ACT Wazalendo. CCM hawana namna yeyote ya kutushinda. Waanze kufunga virago vyao. Walipora 2019, wakapora 2020, hawatapora 2025. Tumeshaumwa na nyoka Na nyoka mara ya kwanza ukiguswa na jani unafanyaje? Kwa hiyo sisi tukubali tu wale walivyotupora 2019, 2020, hamna sasa hivi hivyo hivyo. Mbinu zao tunazijua ni zile zile. Ni wapiga kura wa bandia, ni kura za zile za kupigiwa nje, si ndio? Tumeshatengeneza mbinu za kudhibiti. Kinachotakiwa ni kuhakikisha kila mtu amejiandikisha. Ndio maana nawaambia vijana, ujanja ni nini? Ujanja ni nini? Wewe una kiparata. Halafu siku ya kupiga kura tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Tutawashinda tu, na naamini tutawashinda. Tumeelewana vizuri? Nafahamu wanatembea wanajidai, wengine viongozi wa serikali. Nilitoa taarifa hapa, mkuu wa wilaya ya Kigoma amekuwa kama katibu wa CCM wa wilaya. Anajitia aibu tu, anajitia aibu. Wewe ni mkuu wa wilaya, unalipwa kwa kodi za kila mtu bila kujali chama, halafu unafanya mambo yako kwa uwazi kabisa. Ni kujitia aibu. Lakini dawa ya hao watu wote ipo jikoni, na lazima tuianze mwaka huu. Tukilala kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wakafanya wanaotaka kuyafanya, watatukomesha uchaguzi mkuu. Kwa maandalizi yote, vijana mnanisikiliza? Maandalizi yote yote tuyafanye sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujiandikishe kwa wingi, tupige kura, tushinde, halafu wathubutu. Kwanza wanajidanganya. Siku hizi ya mambo ya kupita bila kupingwa hayapo. Hayapo, yameshafutwa kwenye sheria. Kwa ni wajibu wetu sisi kuweza kujiunganisha. Miaka mitano mji wetu umepoteza kila ambacho tulikuwa tumekiweka kwenye reli. Hakuna jambo jipya ambalo CCM wamelifanya katika mji huu. Kila ambacho wamekifanya ambacho tumekiacha sisi tumeshakiandaa. Tulipaswa tuwe na mipango mipya. Tulipaswa tuwe na mipango ya kuinua maisha ya watu wetu baada ya kuwa tumekamilisha masuala yanayohusiana na miundombinu. Nimesikia hapo watu wanalalamika kuhusu umeme, wanalalamika kuhusu makorongo Kibirizi. Sisi ndio chama ambacho miaka mitano tu tuliokuwa madarakani tukiongoza manispaa tuliusafisha mji. Miaka hii mitano hakuna sehemu moja sisi moja kusema huu ni mradi wetu wakafanya. Sana sana wameboronga, wamechelewesha miradi. Tujipambaneni jamani, tujiunganishe, tuwe na hasira, tuhakikishe tunarejesha ACT Wazalendo kwenye mitaa yetu na kwenye mji wetu ili tuweze kupiga hatua kubwa za maendeleo.